Niwashukuru tu kwa kukubali mwaliko wetu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kuja kuungana pamoja hapa kwa ajili ya kupata iftari. Huu ni mwezi mtukufu. Waislamu wote duniani wanatimiza nguzo hii muhimu ya kufunga Ramadhani mwezi mzima. Basi kila mwenye kujaliwa na Mwenyezi Mungu akibahatika kupata chochote na kuandaa iftari kama hii hupata rehema zote. Na leo tuko hapa pamoja tukiwa tunaelekea kumaliza mfungo huu wa mwezi huu mtukufu. Basi ofisi ya Waziri Mkuu leo imejitahidi kuleta chochote kilicho juu ya meza yako ambacho tayari wengi wenu tumefutari. Hayo ndio majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kama nilivyosema, kwa niaba ya watumishi wa ofisi ya Waziri Mkuu tunawashukuru wote kwa kuja kutuunga mkono. Sisi tumefarijika sana kwa kuonyesha ushirikiano huo, umoja huo ambao tunao. Sisi tuwaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana nanyi katika mambo yote ambayo pia tunayaweza kupitia ofisi yetu. Inshallah tumuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri na atuondolee husda na mabaya yote katika mwezi huu mtukufu, si tu kwa Waislamu bali wote ambao pia tunapenda neema za Mwenyezi Mungu.
Minal shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Takbir. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana sana kwa ibada hii ya iftar ambayo siku ya leo umeamua kutushirikisha kwenye ibada hii, na sisi wabunge na watumishi wa bunge pamoja na watumishi wa ofisi yako tunakuombea baraka. Mwenyezi Mungu akujalie inshallah katika kumi hili la mwisho ambalo kwa kweli unatusaidia katika ibada hii ya iftar. Tunakumbuka kwamba kumi hili la mwisho ni la kuenda mbali kabisa na hukumu ile ya moto. Sisi wabunge tunakushukuru sana kwa utamaduni huu ambao umeweka, lakini pia watumishi wa bunge tunakushukuru sana kwa utamaduni huu ambao umeuweka, na watumishi pia wa ofisi yako.